Ribondarababase.
Anamanderebeseketerabatayo. Uwepo wa Mungu asubuhi ya leo, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu.
Rikorabayaba. Ribosaibara. Yamama rikosaiba. Rikarebosaibara.
Linderebeseketeraba rabayekosaka. Tumeharibika ndani ni kwa sababu hatujakaribisha nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu. Tunasema chochote ni kwa sababu tuko peke yetu.
Ribo yamama ribosaiba rakarebosa yemamandra yakarebosa yes ribosa.
Amande ya mokaya tasaya tarama riko ndaramande riko rapa. Mwambie tu Bwana, tunakualika kwenye ibada hii, tunakualika kwenye ibada hii, tunakualika kwenye ibada hii. Kila atakayesimama, kila atakayetembea, kila atakayeonekana, kila atakayeingia, kila atakayesema lolote, hata vyombo hivi tunavialika mbele za uwepo wako, tunaalika mbele za uwepo wako Bwana, tunaalika kila atakayeshika chombo kitakatifu, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako, yako, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako.
Karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yes, ayamara yekerebobosa yamandarabase rikorabababase rikoshakataramandeyebosi rabababase iborakata rikosaibarabase yobotarababase yakarababase.
Kila chombo kina sifa, kila chombo kina sifa, kila mziki una sifa. Watu wa media wakusifu, watu wa media wakuabudu, watu wa media wajue wewe ni Bwana.
Oh, ribobosa rikatarababase rabababase ibondaba rikotarababasha rekota rakataraba yamamandaribosa rikorababasi rabababasheibo rakatarababasa.
Ramamande, waimba sifa waabudu, spika ziabudu, kila kitu kiabudu. Mkono wa adui usiwe hapo. Aya ndarama manderebe seketereme ndaramanda riko ramanderebe. Ibada ikamatwe na wewe, ibada ikamatwe na wewe, ibada iongozwe na wewe, ibada ikamatwe na wewe, ibada ikamatwe na wewe.
Oh, rabababa rikasakatarabo yamanderere. Tunakusifu ndiyo Bwana ababase abase arribondaramande arribondamarabanda
Yandaramande, yandaramande, yama yamanda yegerebete ritorobosha. You are mighty God, you are ramande. Yame mahali hapa Baba, karibu Mfalme, karibu Jehova, karibu Mungu, karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu utawale, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
yamamamande yamamandere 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 yamamandere
Uwepo wako maishani mwetu ni wa muhimu. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Mungu, uwepo wako Mwokozi, uwepo wako, uwepo wako ndani yangu. Kila mmoja aombe uwepo wa Mungu ndani yake. Oh, maanisha, mwambie Mungu, naomba uwepo wako ndani yangu. Revival binafsi, revival kwa mtu mmoja mmoja, matengenezo kwa mtu mmoja mmoja.
Wako ndani yangu Bwana, uwepo wako ndani yangu, uwepo wako ndani yangu.
Uwepo wako ndani yangu Bwana, uwepo wako ndani yangu Bwana, uwepo wako Yesu.
Uwepo wako ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu.
Ndani yangu kuna ukame, ndani yangu siwezi kuomba, ndani yangu siwezi kutafakari, ndani yangu naomba uwepo wako, naomba uwepo wako Bwana, uwepo wako ndani yangu.
Ah, bubujiko lako ndani yangu, nguvu yako ndani yangu, wako ndani yangu. Ah, Bwana arabasa,
Ariamande rapapayenda rama, uwepo wako Bwana, uwepo ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
uwepo wako ndani yangu, uwepo wako ndani yangu. Sante Bwana.
Baba asante, Jehova asante, Mfalme asante, kimbilio asante, kila linalozuia uwepo wa Mungu ndani yetu yandi yako lamande ramanda rakosha, kila linalozuia uwepo wa Mungu ndani, uwepo wa Mungu aramanda yekeremesha rikotorobota yandaramande yekoromosha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh, yamandara rimosaiba yamamandari yarababasa yerererebo mama
Asante Mungu wetu, asante Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu aliye ni mwema. Tunapoendelea na ibada yetu ya maombi asubuhi ya leo, hebu tuende tukajifunze kitu. Ninaomba uketi, ninaomba uketi.
Maombi ya asubuhi kama ya leo na hiki kipengele tunachoenda. Asante mtumishi wa Mungu Salome kwa kazi nzuri, mafuta mabichi yakaendelee kutiririka kwako. Asante sana. Tunajifunza kwa habari ya kutoka. Tunataka kutoka. Neno tu kutoka. Ukisikia mtu anasema toka, ina maana mahali ulipo uondoke, ushifti uende eneo jingine. Yaani tulizungumze tu kwa lugha nyepesi inayoeleweka. Mtu akikwambia toka, Victoria toka hapa niliposimama, achana na kusema toka ni tusi. Usipeleke kwenye toka hapa. Neno toka ni kutoka hapa nilipo na kwenda eneo jingine. Ina maana mahali yamkini niliposimama hapako salama sana. Amina. Tulisikia wakati mwalimu alifundisha, kila mmoja akaeleza kitu fulani kwamba nilikuwa nimesimama mahali fulani, lakini nikasikia toka hapo. Alipotoka nyuma kitu kingine kikafanya nini? Ajali ikatokea, kuna vitu vingi vikatokea. Sasa tujifunze kwa wana wa Israeli kitabu kinachosema nini? Kutoka. Mungu alikuwa amekusudia wana wa Israeli watoke wapi? Watoke wapi? Watoke. Watoke. Alafu lugha nyingine, asante sana, watoke utumwani. Lengo la Mungu kuwatoa Misri ilikuwa ni kuwatoa wapi? Utumwani, kwa sababu eneo walilokuwa wanaishi halikuwa la kwao. Japo walipata watoto kule, lakini walikuwa watumwa katika nchi ya wenyewe. Lakini alipofika majira, Mungu akasema wanapaswa kutoka. Ndiyo maana kitabu cha nini? Kutoka. Wanatoka utumwani, wanaenda kuwa huru. Mungu anawapeleka mahali wanatakiwa wafanye nini? Wapelekwe. Lakini katika hatua za kutoka, hatua ya mwisho kabisa, kile kitabu cha Kutoka 12, Kutoka 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kutoka 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa na Haruni, katikati ya nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, yaani mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Iambieni jumuiya yote, waambieni watu wote, wanani? Watu wenu, kwamba utakuwa ni mwezi wa kwanza kabisa wa kufanya nini? Ambao mtaanza historia mpya. Lakini ili mjue inaanza historia mpya, ndipo akawaambia kitu cha kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa maelekezo ni namna gani wanapaswa kutoka. Wakati huo mapigo 10 kwa ajili ya Wamisri yamepita, lakini hili pigo la mwisho Mungu akawaambia Musa, akawapa maelekezo namna ya kufanya. Akawaambia wafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Hii 12, Kutoka 12, Mungu na maelekezo alitoa. Aliwaambia nini? Aliwaambia watu wachinje nini? Wachinje kondoo, wachinje mnyama. Na baada ya kuchinja mnyama, ile damu ipakwe kwenye nini? Kwenye miimo ya mlango. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ile damu ipakwe kwenye miimo ya mlango. Hivi nikuulize, wana wa Israeli wenye masikio njenjewe, ambao hawakuchinja mnyama, ambao hawakupaka, hivi unataka kuniambia kilitokea nini? Wewe unaelewa tu neno moja la kwamba wana wa Israeli walitoka wapi? Walitoka Misri, walitoka utumwani. Lakini unataka kuniambia watu milioni 5 si ndio waliotoka? Ina maana unataka kuniambia wote hawa walisema ndio mzee? Tuongee kwamba ina maana unataka kuniambia yani wote walifanya kile ambacho waliagizwa? Kuna watu walikufa, Biblia haijaandika. Kuna watu walifanya nini? Walikufa, wakasema nichukue kondoo wangu mimi nichinje niweke kwenye milango. Hebu angalia walipokuwa jangwani, Bado kuna watu walikuwa shingo ngumu, walikuwa hawaelewi namna Mungu anavyotenda, walikuwa wanaasi hapa na pale. Ishindikane huko walikuwa wanakula ugali huko. Tunataka kutoka, tunatoka, tunatoka. Tuchinje mkoto alafu tukifanya hivi, maana yake ni kuna familia zilikufa. Tutakuja kuyaelewa kwamba watu walikufa, walibaki Misri. Kwa sababu gani? Hawakutaka kutoka. Yaliwapata ya kuwapata. Lakini wale waliosikia wakatii, wakaelewa, walifanya lile agizo ambalo mtumishi Musa alifanya nini? Aliwaambia, walipona. Ule usiku ukafanya nini? Ukawa ni usiku kwao. Bwana Wamisri walikuwa wameishi Misri muda wa miaka 430. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya hiyo miaka 430, vikosi vyote Bwana alipokuwa anaviondoa. Walipofanya hilo tukio, Mungu asubuhi yao alianza kutembea nao, alianza safari nao. Huo mstari niliosoma ni mstari wa 40. Ni kitabu kirefu sana pale, ile 12 ni parefu. Ndipo ambapo Mungu alianza kutoka nao, wakaanza safari ya kutoka. Lakini ilibidi wafanye nini? Ilibidi wachinje mnyama. Kwa ajili ya nini? Ile sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni sadaka ya kuondoa mauti kwenye maisha yao. Kwa sababu ambao hawakuchinja walifanya nini? Walikufa. Walitoa sadaka kwa ajili ya nini? Ya ulinzi wa familia zao na watoto wao, ili wanapoanza safari sadaka inene kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzo wa, yani mwanzo wa maisha, mwanzo wa safari ni sawa na tarehe ngapi? Tarehe 1 imebeba nini? Imebeba mwanzo wa mwezi. Nikizungumza 7 ni ukamilifu wa Mungu. 8 ni habari mpya, ni siku ya kwanza inaanza. Tuko ndani ya mwezi wa 8, ni mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi wa 8 ni mwezi wa nini? Wa kimungu kwenye maisha ya mtu. Ni mwezi wa 8, ni mwezi wa 1, ni mwezi wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa kutoka. Kuna vitu ambavyo vimekaa kwenye huu mwezi, nikikaa hapa nitachelewa. Tuache kumaanisha hivyo. Nataka nikwambie 7 ni ukamilifu wa Mungu, 8 ni mwanzo wa kila kitu. 8 ina maana kubwa sana. Leo nilikuwa nimesema ndani ya mwezi wa 8 ni mwezi wa nini nilizungumza? Ni mwezi wa amani. Usijistress kwa chochote unachofanya nini? Unachokiona. Acha. Ni mwezi wa nini? Wa amani, ambao Bwana anataka kutembea na watu wake, anataka kuwatoa. Kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika mwenyewe. Kila akikwambia ukitii, Mungu anashughulika. Alipowaambia wana wa Israeli wafanye kile walichofanya, walipofanya hawakujistress, wakaanza mwanzo wa maisha ya kutoka. Leo kuna mtu anatakiwa atembee katika mwanzo wa hatua zake kwa amani na bila kujistress, kwa sababu mbingu imeachilia jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yao ilinena kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye kukataliwa. Ilinena, alafu Mungu akasikia, alafu akaondoka akaenda kwa adui zao. Sadaka ilisababisha Mungu akone kwa adui zao. Asubuhi ya leo Mungu akone aende kwa adui zako. Ibada hii ya leo, asubuhi ya leo, mimi sijui umekuja kujaje. Unapoomba asubuhi ya leo, shika sadaka mkononi. Shika sadaka nini? Sadaka hii ya leo ni sadaka ya alama, ni sadaka ya mwanzo wa hatua zako. Hujawahi kufanya hiki kitu, leo tutakifanya. Kimbia kwa Ayubu. Kimbia kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu 1. Naomba unisomee kama mtu umepata. Anzia 1 hiyo hiyo twende mpaka 5. Au anzia 4. Wanawe walikuwa na desturi ya kufanya kalamu katika nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kujifanyia sherehe kwenye nyumba ya ndugu yao. Lakini wakiwa wanafanya sherehe kwa mmoja wapo, hawa binti zao wadogo zao wa kike watatu walikuwa wanawaita, twendeni, njooni. Hawa walikuwa na familia zao. Hawa wa kike wanaenda kwa kaka zao, wanaenda kufanya nini? Kufanya nao kula na kufurahi. Lakini Ayubu akishaona wale watoto wameshamaliza nini? Wameshamaliza starehe zao, yeye anakwenda mbele za Bwana, anamwambia Mungu, ninatoa hii sadaka kwa ajili ya Yoeli, inawezekana amekosea Mungu. Ninatoa hii kwa ajili ya Yosia, ninatoa hii kwa ajili ya Haruni, ninatoa hii kwa ajili ya binti zangu Mili, kwa ajili ya Skola. Akatoa kwa watoto wake wangapi? 10. Yamkini wamefanya nini? Wamekosea. Akimaliza hivyo, anaitoa ile sadaka, anaanza mwanzo mpya kwa wanini? Kwa watoto wake. Watoto wanaanza hatua mpya. Nguvu ya utakaso imetoka. Nani amesababisha? Baba. Amesimama kwenye nini? Kwenye nafasi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzao wake. Watoto wanabarikiwa, watoto wanaona ulinzi, watoto wanaona kumbe kuna mtu nyuma anashughulika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maombi ya ulinzi wa familia. Nikuulize, umewahi kuwa na hii ratiba kwamba ninaomba leo sadaka hii ni ya ulinzi kwa ajili ya mtoto, ni ya ulinzi kwa ajili ya elimu, ni ya ulinzi kwa ajili ya maisha, inatoa mauti. Hii sadaka ni ya kutoa mauti. Hii sadaka ni ya ukakaa hapo ukaomba siku mbili. Umewahi kufanya hicho kitu? Umewahi kuombea hapo? Sasa leo tutakuwa na hii sadaka. Tutaomba kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya 1 2 3. Alafu wiki hii tutaanza hatua za maombi. Kuna mtu ananielewa? Tutaanza hatua za maombi. Hatuombi hata biashara zetu hatuzikabidhi sawa sawa. Mzee Obadia, biashara yako huiombei wewe. Unatumia ushauri na kusema hii hapa itafanyika, nyage itafanyika, lakini hujawahi kukaa chini ukafunga siku mbili. Tuwa kweli, umefunga siku mbili mzee Obadia, ukasema leo ninalia kwa ajili ya biashara yangu. Baba, umewahi? Wenzio wana ibada nzito kwa ajili ya biashara. Tuchukue hatua. Alichokupatia Mungu ni zawadi yako, kiombee. Ombea. Tumeviacha wazi, ndio maana tumefanya nini? Adui anavipiga. Yosia mwanangu, umewahi kuchukua hatua za maombi siku 3?
Ukasema leo nitakaa magotini kwa ajili ya kazi. Mungu umenipatia kazi, naomba mimi kwenye hii kazi, hata kama kuna watu wanahamishwa, hata kama kuna watu wanapelekwa, Mungu mimi asante kwa kunipa ajira, naomba unibariki kupitia kazi. Wafanya kazi wanasema wabarikiwe, lakini mimi hizi pesa zao hata kama niziandieki wanatutumikisha, mimi nitabarikiwa kupitia kazi. Umewahi kuchukua hiyo hatua? Serious? Unachekelea tu mshahara, mshahara wenyewe wa chuma ulete. Unapewa tu siku mbili, unashangaa tu wiki moja mshahara umeishaishaje, hata wewe mwenyewe hujielewi. Kuna vitu nyuma ya mishahara napo wanasema ili waendelee kuwa watumishi, ili waendelee kututumikia. Unakuta mtu ana kazi nzuri tu ya kwake huko, lakini anatafuta kuajiriwa tu, aajiriwe tu ili awe chini ya utumwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Leo mwezi huu ni mwezi wa kutoka. Hawa walitoka na sisi tunafanya nini? Tunatoka katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme ninatoka katika jina la Yesu. Ni mwanzo wa mwezi, ni mwanzo wa majira yangu. Ninatoka katika jina la Yesu. Ninatoka katika jina la Yesu. Ninatoka kwenye mauti katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaitakasa ibada yangu leo. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani miaka 430, lakini majira yalipofika,
Wana wa Israeli walipokuwa utumwani miaka 430, lakini majira yalipofika,
uliwaambia maneno kupitia kinywa cha Musa,
waliambiwa maneno kupita
ukaambia wachinje mnyama ili waweze kuachiliwa
Ukawaambia wachinje
ili waweze kuachiliwa na miungu
na miungu na uganga wa Kimisri na mamungu ya Kimisri na mashtaka ya Wamisri yaweze kuwaachilia wana wa Israeli.
na uganga wa Kimisri na mamungu ya Kimisri na mashtaka ya Wamisri yaweze kuachilia
Wana wa Israeli.
Asubuhi hii ya leo, asante Mungu kwa sababu na mimi leo,
Asubuhi ya leo, asante Mungu
sababu na mimi
mwezi huu wa 8 ni mwezi wa majira mapya, ni mwanzo wa kila kitu, ni mwanzo wa kila kitu, kilichoharibika, ni mwanzo wa kila kitu, ni mwanzo wa hatua mpya, ni mwanzo wa majira mapya katika jina la Yesu.
mwezi huu wa mwezi wa mwanzo wa kila mwanzo wa kila mwanzo wa kila mwanzo wa hatua mwanzo wa majira
Ndivyo ulivyowatoa katika nchi ya utumwa.
Nchi ya utumwa.
Asubuhi hii ya leo ukawe mwanzo mpya kwenye maisha yangu, kutoka katika utumwa, kutoka katika mauti, mauti ya kazi, mauti ya biashara, mauti ya magonjwa, mauti ya vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ukawe mwanzo kwenye maisha yangu, kutoka katika kutoka katika mauti,
Wale uliowasaidia, waliotii, walitoka kwenye malango wakiwa salama, lakini ambao hawakuelewa, Bwana, walikufa na Wamisri, uzao wao uliharibiwa na Wamisri. Asubuhi ya leo, ili niwe salama, nataka kutoka katika maagano, maagano ya kifamilia, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga. Ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa jina la Yesu, yaliyokwama, yaliyoharibika, yanayosambaratika kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza uwe mwanzo, natangaza uwe mwanzo, natangaza uwe mwanzo. Uliwaambia wana wa Israeli watoe kondoo, wachinje damu, na ile damu ikapakwa kwenye mimo ya mlango. Asubuhi ya leo, wewe Yesu Ni sadaka ulitolewa, ulichinjwa kwa ajili yetu, ulichinjwa kwa ajili yetu. Nami asubuhi ya leo ninayo sadaka mkononi, ninayo sadaka mkononi kwa ajili ya kukataa mauti kwenye maisha yangu, mauti kwenye maisha yangu, mauti kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sadaka, wewe sadaka, ukawa na nguvu kwa ajili ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Wewe sadaka, ukapigane na kila sadaka zilizotolewa, mauti kwenye biashara, mauti kwenye kazi, mauti kwenye elimu yangu, mauti kwenye elimu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana. Randa rapo shata ramande rako shata ramande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sadaka usimame, usimame mahali palipobomoka katikati ya familia. Simama mahali palipobomoka, maana unasema unamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Asubuhi ya leo ninasema lazima usimame mahali palipoharibika katika familia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana uliwaambia, Bwana uliwaelekeza, Bwana uliwapa maelekezo, wasimame, watoe sadaka, wapake kwenye mimo ya mlango. Sisi damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako. Rabaterebekota yakatorobokoria mandekeshe rikoshakataramanderebesha rapapayakataramande rikoshakaramanda rabashekete rikorokoshakataramande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashakataramande riko rapashanda rapa riko rapa yetezeke. Tunasimama kinyume katika jina la Yesu. Ule mpango wa adui, ule mpango wa adui, ule mpango wa adui, achilia watu, achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Atokondama yendakekete rikorobosha yandaramande yekeremende yekokokoko rikatatata ramande keleme, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunasimamisha kila uharibifu kwa damu ya Yesu. Randaraba, kwa jina la Yesu.
Tunapeleka katika Kwa damu ya Yesu.
Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila mpango wa adui kwenye maisha yangu, kila mpango wa adui kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribika, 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 roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa, haribika, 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 haribika.
Katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui kwenye maisha yangu, kila mpango wa adui kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribika, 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 roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa, haribika, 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 haribika.
Haijalishi wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kafara yoyote kwa ajili yangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninajenga madhabahu.
Haijalishi wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kafara kwa ajili yangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninajenga madhabahu.
Ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya wa majira yangu, wa maisha yangu, ni mwanzo mpya wa biashara, wa maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya wa majira yangu, wa maisha yangu, ni mwanzo mpya wa biashara yangu, wa maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu nisikilize, jitaje jina, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Victoria Boniface Luoga, Victoria Boniface Luoga, ninakutoa
Salome Gibson Mtwale, Salome Gibson Mtwale, ninakutoa Katika roho za utumwa ninakutoa madhabahu, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za familia.
Utumwa, ninakutoa kwenye madhabahu, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za familia. Ninakutoa leo, ninakutoa leo.
Tare, tare, kauko, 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 katika jina la Yesu.
Toka huko, toka huko, chomoka huko, chomoka huko kwa jina la Yesu. Wewe Victoria Lwoga, wewe Victoria Lwoga, wewe Victoria Lwoga, hauna nafasi ya kuendelea kukaa chini ya kwenye vifungo.
Wewe Salome, Salome, wewe Salome, hauna nafasi ya kuendelea kukaa chini yao kwenye vifungo,
Hauna nafasi ya kukaa kwenye vifungo. Hauna nafasi ya kushikiliwa.
hauna nafasi ya kushikiliwa, hauna nafasi
Hauna nafasi ya kugandamizwa. Hauna nafasi ya kugandamizwa.
hauna nafasi ya kukandamizwa.
Elimu yangu, elimu yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu, toka huko, toka huko, achiliwa, achiliwa, achiliwa.
Elimu yangu, elimu yangu, maisha yangu, jina la Yesu, kauko, kauko, achiliwa, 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 Salome, Salome, achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Victoria, Victoria, achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya sadaka, kwa nguvu ya sadaka, achiliwa.
kwa nguvu ya sadaka.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Victoria, mwambie huyo mtoto wake, Ramanderebe, Ramandorobo, Ramandekeshe, Rapapapapa, Rokoshakata, Ramanderebe, Yakakakaka.
Tunasimama kama jeshi la Bwana, tunasimama kama jeshi la Bwana, tunapenya huko kwenye malango yao, tunapenya huko kwenye vingo vyao, tunapenya huko kwenye viringe vyao, tunapenya huko kwenye mashimo, kwenye makaburi, tunawatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwambie atoke, mwambie atoke, mwambie atoke. Ninakuchomoa, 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 ninakuchomoa. Chomoka, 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 chomoka.
Mimi nikisema Bwana amesema, Bwana amesema.
Ramanderebe shokotorobo. Chomoka, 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 chomoka.
Rebobobo rikotarababa rikotayaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninachomoa, kwa jina la Yesu.
Rikoshamanda, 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 rapapapa, rapapa.
Mimi ni rungu la Bwana, ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Victoria, chomoka, chomoka, chomoka.
Hivyo vifungo, hiyo minyororo, hiyo minyororo iliyofunga miguu yako, hiyo minyororo iliyofunga mikono yako, hiyo minyororo iliyofunga shingo yako, hiyo minyororo iliyofunga mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, hiyo minyororo iliyofunga uchumi wako, iliyofunga uchumi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafungua hiyo miguu.
Rikata, ramanda, rapapa, yekele, rapapa, yakorama, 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 yandorama, yakorama, yederere. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwanzo mpya, mwanzo, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Rapapa, ramande, rapapa, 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 yekete, robobosha, rapapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rababa reketayabo, katika jina la Rosa rikota rababas rikota raba.
Nakuita, nakuita, nakuita kwa jina la Yesu, nakuita, nakuita, toka huko, toka utumwani, toka ulikoshikiliwa, toka ulikokamatwa, toka ulikofungiwa, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya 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 mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, njoo, sasa
Ramande, ramande, rapapa, rapapa, rikosha, roboko, toriamande, roboshaka, ramamande, yakarama, chomoka, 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 funguliwa, funguliwa, akariama, iendeleni, yakarama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achiliwa, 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 achiliwa Viki, achiliwa kutoka kwenye madhabahu, kutoka chini ya madhabahu, kutoka chini ya madhabahu, kutoka chini ya madhabahu, kutoka chini ya hizo madhabahu, kutoka chini ya hizo madhabahu,
leo sasa hii tunaita kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunayo mamlaka, maana tumepewa na Bwana, maana tumepewa na Bwana kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala hapa duniani kwa jina la Yesu. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi ya wanadamu. Sisi ni wa kumiliki, sisi ni wa kutawala mwana-kondoo. Rebobabasema rikotarabasha. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kwenye makaburi tunaita, tunaita lile jina lililofungwa kwenye vifungo, tunaita kwa jina la Yesu. Kile kibali kilichofungwa tunaita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kile kibali chako tunakiita kwenye makaburi, tunaita kwenye mashimo ya uharibifu, tunaita, tunaita, tunaita kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu tunaita, tunaita kutawala kwako, kumiliki kwako, tunaita kwa jina la Yesu. Lazima tumiliki, lazima tutawale, maana neno la Bwana linasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi.
Amewapa wanadamu. Yendo rabashayama rikota yamaraba reketerebosha imarakasa rikota yamara.
Amen. Amen. Riko shapata katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Anasema mwanakondoo alivunja ile lakiri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza. Wakalia kwa sauti wakasema, hata lini, e Bwana Mwenyezi, uliye mtakatifu na mwaminifu, hata hautahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu waishio duniani? Inua sadaka yako juu namna hii. Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
kila roho zilizo chini ya madhabahu,
kila roho zilizo chini ya
Madhabahu,
kila roho za familia na ukoo zilizo chini ya madhabahu,
kila roho za familia na ukoo zilizo chini ya
kila roho za taifa hili zilizo chini ya madhabahu,
kila roho za taifa hili
zinazopiga kelele kwa ajili yetu,
zinazopiga kelele kwa ajili yetu,
zinazopiga kelele kwa ajili yangu,
zinazopiga kelele kwa ajili yangu,
zinazopiga kelele kwa ajili ya Victoria,
zinazopiga kelele kwa ajili ya Salome, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kelele zao nazinyamazisha, zikanyamaze kimya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kupitia kazi zao, kupitia uharibifu wao uliofanyika
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kelele zao nazinyamazisha, zikanyamaze kimya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kupitia kazi zao, kupitia uharibifu wao uliofanyika kwa nguvu ya sadaka, kupitia sadaka hii, kupitia ibada hii, ninanyamazisha kila uovu wa kunikamata, wa kunitesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kupitia sadaka hii, kupitia ibada hii, ninyamazisha kila uovu wa kunikamata, wa kunitesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E uovu, e kelele zenu na zinyamaze chini ya hiyo madhabahu.
E uovu, zinyamaze chini ya hiyo madhabahu.
Nyamaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyamaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninavunja mahusiano, mara urafiki, undugu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vunja mahusiano, mara urafiki, ndugu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia elimu yangu, achilia elimu.
Achilia, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia elimu yangu, achilia elimu kwa jina la Yesu.
Nyinyi vitoto hamna tamaa, mwelewi hata mnachopa. Tokeni kwenye viti, sogeni hapa, sogeni huku. Hamwelewi darasani alafu hamuombi, mmekaa tu mnashangaa shangaa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mashtaka ya kushika ufahamu wangu, achiliwa, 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 achiliwa. Nataka kuona mnaomba, kila mtu aombe kwa ajili ya ufahamu wake, na wale wake nimuone mtu amekaa. Watakaa wale wadogo kabisa, lakini ninyi mnaosoma nataka kuona mnafanya nini? Mnaomba. Sema katika jina la Yesu, ninajitenga na hiyo madhabahu, ninajitenga na hiyo madhabahu.
Kwa jina la Yesu. Tenga na hiyo madhabahu, ninajitenga na hiyo madhabahu.
Leo ni tarehe ya kutoka, leo ni siku ya kutoka, leo ni siku ya matendo makuu.
Leo ni siku ya kutoka, leo ni siku ya makuu.
Leo ninatoka, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatoka leo.
Leo ninatoka, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatoka leo, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, ninatoka, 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 ninatoka.
Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, ninatoka, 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 ninatoka. Achilia miguu, achilia mikono, achilia macho, achilia masikio, achilia ufahamu.
Achilia miguu, achilia mikono, achilia macho, achilia masikio, achilia fahamu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Bwana, waambie waachilie, wakuachilie, wakuachilie.
Achilia miguu katika jina la Yesu, achilia ufahamu kwa damu ya Yesu.
Randa ramanderebe shakata rabo shakata.
Achilia, achilia, achilia kirika cha kwangu, achilia, natuma moto, natuma moto, achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia, achilia kwenye viringe vyenu.
Ambia, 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 ambia uachiliwe, ambia uachiliwe, ambia uachiliwe, ambia uachiliwe, ambia uachiliwe. Rabashekete, achiliwa, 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 achiliwa kwenye kelele za madhabahu.
Mimi si halali yenu, mimi sio mali yenu, kwa damu ya Yesu.
Achiliwa, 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 achiliwa.
Mimi ni mali ya Bwana kwa jina la Yesu.
Leo ni siku ya kwanza, leo ni tarehe ya mwanza, leo ninachomoka, leo ni mwanzo wa kila kitu.
Achilia, achilia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninatuma moto ra, ninatuma moto ra, ninatuma moto ra kwa jina la Yesu.
Ramanderebe shakata, achiliwa, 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 achiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Piga farasi na mpanda farasi kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia, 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 achia leo sahi, achia, achia, Achia kwa jina la Yesu.
Achiliwa, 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 achiliwa.
Jina la Yesu.
Ramande robosha ramande rikoshakata riko ramande yakarapapa ringodamande rebesheketelele.
Ninayo mamlaka, ninayo mamlaka, nimepewa na Bwana kuja kuangamiza na kuharibu kazi zako zote, kazi zako zote kwa jina la Yesu, kwenye vifungo, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa mume wangu, ninakukataa kwa jina la Yesu, ninakataa kila vifungo kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Achilia miguu yao, achilia akili zao, achilia fahamu zao, achilia, achilia nyota, achilia nyota, achilia kibali, achilia biashara, achilia elimu, achilia, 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 achilia mikosi na balaa rapatekerembe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na imeandikwa, pingeni shetani naye atawakimbia.
Achiliwa leo, achiliwa leo, achiliwa leo, achiliwa leo, achiliwa leo, achiliwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibieni Bwana naye atawakaribia. Lakini tunapinga kazi zako zote kwenye maisha yetu, tunapinga, tunapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ramande robosha rapapa yakata rikoshete rimondamanda ramamande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, tumepewa na Bwana kupitia damu ya Yesu. Inenayo mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi damu gani zinanena mabaya kwenye maisha yetu, haijalishi ni nini kinanena mabaya, haijalishi mmetamka maneno gani, lakini leo tunatamka mema kwa sababu Bwana ametupa uwezo wa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndemekata rapapasha rokoshakata. Yesu asante, Mungu asante, Jehova asante, Mfalme asante, kimbilia asante, falakata yandarama katika jina la Yesu.
Tunakataa kazi zako zote, kazi zako zote tunazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ayubu akashika sadaka, Ayubu akatoa sadaka kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya maisha yake. Akasema hii ni ulinzi, akasema huu ni ulinzi. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, sadaka hii ikawe ulinzi kwa ajili ya mwanzo, ikawe ulinzi kwa ajili ya biashara, ikawe ulinzi kwa ajili ya kazi, kazi tunateseka, tunasumbuliwa, ikawe ulinzi kwa ajili ya kazi, ikawe ulinzi kwa ajili ya watoto, ikawe ulinzi kila ninachokifanya, ukawe ulinzi ukawe sadaka, ukawe ulinzi, ukawe ulinzi, ukawe ulete uponyaji katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
sadaka hii ikawe ulinzi kwa ajili ya mwanzo mpya, ukawe ulinzi kwa ajili ya biashara, ukawe ulinzi kwa ajili ya kazi. Kazi tunachezeka, kazi tunasumbuliwa, ukawe ulinzi kwa ajili ya kazi, ukawe ulinzi kwa ajili ya watoto, ukawe ulinzi kwa kila ninachokifanya, ukawe ulinzi wewe sadaka, ukawe ulinzi, ukawe ulinzi, ukalete uponyaji katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, isemeshe sadaka kuwa ulinzi kwa ajili ya biashara, kwa watoto, chochote ambacho natamani kifanyike. Ramanderebeshakata. Kuna watu Bwana wameweka ulinzi watoto wao, kuna watu wameweka ulinzi wazazi wao, wameua wazazi alafu wameweka ulinzi kwenye kazi zao, wameweka ulinzi kwenye shughuli zao. Sisi Bwana, wewe ni mlinzi, ni mlinzi kwa kila kitu. Ndiyo maana Bwana, sadaka hii ikawe ulinzi, ikawe ulinzi, ukawe ulinzi kwa ajili ya watoto, ukawe ulinzi kwa ajili ya biashara, ukawe ulinzi kwa ajili ya madhabahu, ukawe ulinzi, ukawe ulinzi.
Watoto wangu kwenye ndoa yangu ikawe ni ulinzi, kwenye ndoa yangu ikawe ni ulinzi,
Sisi tunaokutumikia Bwana, uwe ulinzi. Pigana na wanaopigana nasi, pigana na wanaopigana nasi, wanaopiga kelele chini ya madhabahu, wasiotaka tufanikiwe, wasiotaka tuende hatua nyingine.
ikawe ni ulinzi kwenye kazi yangu, ikawe ni ulinzi kila nipigapo hatua, ikawe ni ulinzi popote nikapo, popote nikanyaga, ikawe ni ulinzi, damu yako
Baba, sadaka hii kanene, sadaka hii kanene, ikawe ulinzi.
ikawe ni ulinzi kwa damu ya Yesu, ikawe ulinzi kwa wazazi wangu, ikawe ulinzi kwa uzao wa tumbo langu, ikawe ulinzi, ikawe ulinzi, ikawe ulinzi, ikawe ulinzi, ikawe ulinzi, weka ulinzi,
Ulipopita malaika alipopita kwenye mimo ya mlango, anda ramande, aliona ulinzi, aliona ulinzi. Acha ikawe chapaa ya ulinzi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
weka ulinzi. Ayubu, nasi leo tunahitaji ulinzi kwa jina la Yesu, ulinzi wa kila sehemu, katika jina la Yesu, kila hatua, kila siku, kila saa, kila dakika, ulinzi wako ukathibitike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako ukatawale kwa jina la Yesu, damu yako inena mema,
Ukawe ulinzi, ukawe ulinzi kwa hatua mpya, kwa majira mapya. Ramanderebe yakaramanda yekekeke rikoshakata ramandekesha rikorapayetesha rabapapapapapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila roho fuatilizi kwenye maisha yetu.
damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako inene mema, kanene mema, kanene mema, kanene mema, damu yako, roho ya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Achilia, achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya uharibifu, ninaipiga, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Haribika, haribika kwa damu ya Yesu.
haribika kwa damu ya Yesu, anguka.
Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii, ikawe sadaka ya baraka, ikawe sadaka ya pekee sana kwa kila mtu. Bwana, ukawe mwanzo mpya kwa kila jambo, ukawe mwanzo mpya, ukawe ni kutoka.
Leo ninatoka, ikawa ni historia mpya. Biashara zinazokufa kufa zitoke kwa jina la Yesu. Kazi inayokufa kufa itoke kwa jina la Yesu. Watoto wasioelewa darasani watoke kwa jina la Yesu. Maisha yasiyoeleweka yatoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hebu nyie watoto wekeni mikono vichwani mwenu. Sema kila roho ya kifungo. Sisikii sauti zenu, mnajua. Kila roho ya kifungo inayokamata ufahamu wangu nisielewe, leo ninatoka. Leo ninatoka. Leo ninatoka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguliwa ufahamu wangu. Funguliwa ufahamu wangu. Funguliwa ufahamu wangu. Funguliwa ufahamu wangu. Siwaelewi, yani sioni kama mkiomba, mnajua. Sema funguliwa ufahamu wangu. Funguliwa ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kuwekwa huru leo, mwanzo mpya leo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatoka leo, mwanzo mpya. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nawekwa huru, nawekwa huru, nawekwa huru, nawekwa huru. Sante Yesu kwa kuniweka huru. Sante Yesu kwa kuniweka huru. Sante Yesu kwa kunifungua, kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Mungu kwa makofi. Watoto mshangilie Mungu. Sadaka yangu iwe ukombozi, iwe ukombozi, iwe ukombozi, iwe ukombozi, iwe ukombozi, kama sadaka ya damu ya Yesu ilivyo ukombozi, ndivyo sadaka hii iwe ukombozi. Ipige kelele katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya hatima, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mahali mimi sifiki, sadaka itafika. Mahali mimi siwezi kusema, sadaka itaongea. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatoka kwenye vifungo, kwenye maagano. Sadaka hii ikawe mbegu ya kuchipua. Sadaka hii ipandwe kando kando ya vijito vya maji ambalo jani lake halitaharibika. Sadaka hii nene kwa ajili ya maisha yangu. Ninatoka leo, ninaanza hatua mpya kwa damu ya Yesu. Maisha yangu hayatabaki jinsi yalivyo, maisha yangu hayatakuwa jinsi yalivyo, bali Bwana utatenda kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Shangilie Mungu kwa makofi. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe tu Bwana, Wewe.
Wewe tu.
Ay, la, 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 la.
Wewe
Ay, la, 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 la.
Wewe tu.
Ay, Baba.
Bwana, wewe
Uketie katika mbingu za mbingu.
Wewe tu.
Nani kama wewe?
Bwana, ni wewe.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Wewe tu.
Tunakuabudu.
Bwana, wewe tu.
Ay, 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 ay.
Wewe tu.
Uliyetupenda
Bwana, wewe tu.
tusiostahili, uliyetupenda Bwana, unayetupigania nyakati zote.
Wewe tu. Wewe
Asante kwa wema wako.
Wewe tu.
Oh,
Bwana, wewe
tunasema ni wewe, Tunasema ni wewe.
wewe tu. Wewe
Ay, yalale, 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 yalale.
Wewe tu.
No one like you, Lord.
Bwana, wewe
No one like you, Father. No one like you, God.
Wewe tu.
Wewe ni mpenzi mwaminifu.
Bwana, wewe
Adonai, El Gibbor, El Shaddai.
Wewe
Ni wewe Baba.
Bwana, wewe
Niko ambaye niko.
Wewe tu.
Yawe, Yawe, Yawe.
Wewe
Aya, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wewe tu. Bwana, wewe
Hebu mwambie Bwana ni wewe, mwambie Bwana ni wewe, mwambie Bwana ni wewe, mpenzi wa karibu. Aya, oria manderebe shataramada aya rara shakarama. Tunakuabudu, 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 tuna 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 ya ya la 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 aya la la. Tunakuabudu, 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 rabashakaramane, tunakuabudu, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu ariamane, ariamaya, yaramene, yaramaya, ariamane, tunakuabudu, tunakuabudu, ayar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 a, wastahili Bwana. Tukufu na heshima ni vyako, tukufu na uweza ni vyako, tukufu na mamlaka ni vyako, tukufu na nguvu ni vyako. Heri ra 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 ah. Jehova, mtoshelevu, Bwana wa mbingu za mbingu, Mungu wa mbingu za mbingu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, dada wa karibu, ni wewe, dada wa karibu. Oh Baba, ni wewe tunakuabudu, ni wewe tunakuinua, ni wewe tunakutukuza, ni wewe mpenzi unatenda, ni wewe, ni wewe. Utabaki kuwa Mungu tu, utabaki kuwa Mungu wewe. Unayeketi katika mbingu za mbingu, unayeketi katika patakatifu, unayeketi ni wewe, tunakuabudu.
Unastahili. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu sana, tunakuabudu sana. Umetutendea mengi mno, umetutendea makubwa mno, umetutendea mambo ya kushangaza. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakuabudu. Umetuponya hata tarehe ya leo, hatujawahi kwenda popote. Upo Bwana unatutendea, upo Bwana unatuponya, unatulinda, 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 unatulinda. Bwana wewe ni mzuri, Bwana wewe ni mzuri, Bwana uabudiwe, uabudiwe. My friend, my friend, my friend, my honor, my karamande, my koramanda, yadarabasheketelebesa, rabayelelelelelelelele. Ndani yangu Bwana, ndani yangu ujae, uabudiwe, upewe sifa Bwana, utukuzwe, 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 utukuzwe. Unayetenda kwa namna ya ajabu sana, unayejibu kwa namna ya ajabu sana, unayetupigania kwa namna ya ajabu sana, usiyetuacha tuaibike wewe. Pokea sifa, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu. Oh, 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 oh. Uabudiwe, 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 uabudiwe. Aya, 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 yalala, haika, yalala, lililala, alalala, alalala, hayendelebesa, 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 ayole, aibo, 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 aye, elikabata, aye, rakashekete, aye, kerabasa, aye, kerabata. Ah, uabudiwe, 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 uabudiwe Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, unayetenda, unayetenda, unainua harabata, yelelele, yelelele, ni wewe, ni wewe, siku zote ni wewe, siku zote ni wewe, siku zote ni wewe, hata hapa tulipo ni wewe, hata pale tulipo ni wewe, maisha yetu ni wewe, maisha yetu ni wewe, maisha yetu ni wewe. Uabudiwe maramane, mpenzi wangu, mpenzi ni wewe. Ariamanda rabababasa rikoshakata ayelaba ayekerebe ribosa rikose rikotetete. Oh, unafanya mambo ya ajabu, unatenda kwa namna ya ajabu. Uinuliwe, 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 uinuliwe. Ramande likoshapata linderebe. Sijui kama mnaweza mkanisaidia, sijui kama mnaweza mkanisaidia. Lindebesa, sijui kama mnaweza mkanisaidia hiki kitu. Ninasikia hii, ninasikia wimbo, nimesogea, nimesogea mtini. Nasikia wimbo, nimesogea mtini. Ninasikia wimbo unaimbwa katika ulimwengu wa roho, nimesogea mtini. Hebu tusogee mtini pa Yesu, tusogee mtini pa ukombozi, tusogee.
Kimawazo.